Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu ya kila siku. Tuendelee kumtumainia Mungu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuwa wale ambao Mungu anaangalia anasema, niko na watu wangu wanaonitumainia, wanaonisadiki, wanaoniamini. Leo tunapata somo kutoka Injili ya Luka 12, tasoma mstari wa 4 hadi wa 7. Na waambieni nyinyi rafiki zangu, msiwaogope wale wanaoua mwili, wasiweze kufanya kitu kingine zaidi. Nitawaonyesheni yule ambaye ni lazima kumwogopa. Mwogopeni yule ambaye baada ya kuua ana uwezo wa kumtupa mtu katika moto wa Jehanamu. Naam, ninawaambieni, muogopeni huyo. Inajulikana kwamba shomoro watano huuzwa kwa sarafu ndogo 10, au sivyo? Lakini mbele ya Mungu hasauliki hata mmoja. Lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, nyinyi mna thamani kuliko shomoro wengi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Msiwaogope wale wanaoua mwili, wasiweze kufanya kitu kingine zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunaogopa, ama unapata mtu ameogopa wale ambao wanaweza fanya chochote katika mwili wako, lakini tunajua vizuri hawawezi kufikia kwa roho. Au baada ya kufanya chochote ambacho wanaweza kufanya, hawana zaidi, hawana cha kufanya zaidi. Watu wanaweza kukupiga, kukuua, kukuweka katika mazingira magumu, kukugandamiza kwa njia moja nyingine, kukuumiza. Lakini haya yote inafanywa juu ya mwili, au itafanya mwili uumie. Na mara nyingi watu kama hawa, watu wanawafikiria ni wakubwa. Tunaanza kufikiria kwamba wako na mamlaka juu yetu. Tunaanza kuwaza kwamba wako na uwezo. Kwa sababu tu wanaweza wakafikia mwili wako, wakakupiga, wakakudhulumu, wakakuweka katika mazingira magumu. Tunaanza kufikiria kwamba ni wakubwa. Na tusipoliweka vizuri, wakati kama huo, watu kama hawa, hata unapata watu wanaanza hata kuwaabudu.
Usicheze, atakuhamisha. Usicheze, atakufuta kazi. Usicheze, utapigwa. Unapata watu kama hao, watu tumeanza kuwaogopa. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiuliza mtu, mbona unaogopa fulani? Sema, hey, usimchezee, utapigwa. Usimchezee, atakuhamisha. Usimchezee, atafanya maisha yake kuwa magumu. Haya yote yanafanyika kwenye tu mwili. Hawafikii roho, hawafikii moyo. Hawafikii moyo, hawafikii roho. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa uoga kama huo, yaani unaweza fikiria kwamba wanamuogopa Mungu na kumbe ni mwanadamu tu. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu ako na mwili na moyo au na roho. Baada ya maisha yetu hapo ulimwenguni, roho, the spirit, roho ndio inaenda kuunganika na Mwenyezi Mungu. Kumbukeni wakati Yobu alipoteseka, Mungu aliambia shetani kwamba unaweza fanya chochote lakini usiguze kwenye roho yake. Magonjwa yakaingia, hasara ikaingia, kila kitu, yani vitu ambazo zina affect tu mwili wa nyama, lakini sio roho. Sasa roho ya mtu iko katika mikononi zake Mwenyezi Mungu. Hata mtu akikufanyia kitu kibaya hafikii roho, atakupiga. Chochote ambacho atakuwa anafanya ni kwa mwili, atakuaibisha ni kwa mwili, lakini haifikii nini? Roho. Haifikii roho. Mungu yuko na mamlaka juu ya mwili wa nyama na pia roho. Sasa yeye ndio wa kuogopa. Yeye ndio kufanya nini? Wa kuogopa. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye ndio wa kuogopa. Lakini unapata mara nyingi tunaogopa wale ambao wanaweza fanya chochote kwenye mwili. Tunamsahau Mungu aliyeleta huo mwili Na hiyo roho aliyeumba zote, ambaye ako na mamlaka ya kila kitu, hana limit that Mungu atazifika tu hapa na asifike hapana. Mungu anaweza fanya chochote wakati wowote kwa mtu yeyote jinsi anavyotaka mwenyewe. Sasa watu wanaogopa sana wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaogopa watu ambao wako kwenye mamlaka, watu pengine wako na mali nyingi, mamlaka, mali, wako na nguvu za mwili, wako na ushawishi, wako na connection. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana kuna wakati mwingine watu wengine hakuna kitu kinaweza fanya kwao. Unaweza kuwa hata kwenye kampuni fulani mnafanya kazi, mkubwa anasema kwamba tutakuwa nafanya kazi kwa rotation, unafanya kwa hii department mwezi mmoja au mwaka mmoja, wanakupeleka kwa hii department nyingine, na wengine wako tu hapo hawasongeshwi. Ukiwauliza wanakuambia usicheze na connection, itaisha. Mungu yuko. Mimi na wewe, tafuta divine connection, uunganike na Mungu. Ukishaunganika na Mwenyezi Mungu, mengine yote yatafuata. Ukishaunganika na Mwenyezi Mungu, kila kitu kitafuata. Mwenyewe atakutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa using'ang'ane sana na sijui human connection, lazima nijuane na mkubwa nifanye nini. We juana na Mungu. Ukishajuana na Mungu, mwenyewe atakutetea. Ata fix everything, ataiweka in place. In place. Sasa neno la Mungu linasema, Kristo mwenyewe anasema, nawaambieni nyinyi rafiki zangu, msiwaogope wale wanaoua mwili, wasiweze kufanya kitu kingine zaidi. Mara nyingi hao ndio tunawaogopa, badala ya kumwogopa Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Tunaogopa wanadamu kwa sababu atanifanya hivi na hivi na hivi. Na huo uoga unatuharibia kusimama mbele yake Mwenyezi Mungu na kumtambua na kumwabudu ipasavyo. Unatuharibia. Jiangalie tu, je, unamwogopa nani? Unamwogopa Mungu au unamwogopa mwanadamu? Na kama unamwogopa mwanadamu, ni kwa nini? Kwa sababu atanifanya hivi na hivi na hivi, kwa hivyo mimi namwogopa. Badala ya kumwogopa Mungu na kuishi na kutembea katika njia zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, ogopa Mungu. Maisha yetu hapa ulimwenguni iko katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Maisha yetu ya baadaye iko katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Sasa ni nani wa kuogopa? Ni Mungu.
Ni Mungu. Ogopa, fear God. Ogopa Mungu. Ogopa yule ambaye anaweza fanya chochote na hakuna. Ujue kwa mfano, kama unaogopa mwanadamu kwa sababu anaweza kukupiga, anaweza kukuweka katika mazingira magumu, anaweza kufanya nini. Hata huyo mwanadamu ambaye unamwogopa, hata yeye yale ambaye anaweza kufanyia, anaweza fanyiwa na mwingine. Kuna mwingine ambaye anaweza kuwa zaidi yake amfanyie. Lakini sasa sisi Mungu, hatuna Mungu mwingine zaidi ya Mungu. Amen. Hatuna Mungu mwingine zaidi ya Mungu, ni yeye tu. Sasa huwezi sema kwamba huyu Mungu anaweza nifanya hivi, lakini pia kuna Mungu mwingine zaidi ambaye anaweza. Hapana, Mungu ni mmoja tu. Amen. Ndio tunamtegemea, ndio tunakimbilia kwake. Sasa ogopa Mungu jamani. Ogopa Mungu. Pea Mungu nafasi yake katika maisha yako. Kuna wakati mwingine unasikia watu wanatamka mambo machafu, wanatamka mambo ya kejeli kumhusu Mwenyezi Mungu. Utajiletea shida. Achana na Mungu. Ogopa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ogopa nani? Mungu. Ogopa Mungu. Kuna watu tukiambia maana ya Mungu wanafikiria ni mchezo. Ogopa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ogopa Mungu. Yeye ndiye wa kuogopwa, yeye ndiye wa kuheshimiwa, yeye ndiye wa kuabudiwa. Hakuna mtu ambaye alimkejeli Mungu akaishi vizuri, maisha yake ika-end vizuri. Hakuna. Hakuna. Tumsifu Yesu Kristo. Sikilizeni. Mungu alimtuma Mose na Aroni waende kwa Farao wamwambie kwamba aachilie Waisraeli waende. Sikiliza, ukisoma Kutoka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Naomba tusome mpaka wa pili. Baadaye Mose na Aroni walimwendea Farao wakamwambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli anasema hivi, waache watu wangu waondoke, wakanifanyie sikukuu jangwani. Lakini Farao akawauliza, ni nani huyo Mwenyezi Mungu hata nimsikilize na kuwaacha Waisraeli waondoke? Mimi simtambui huyo Mwenyezi Mungu, wala sitawaruhusu Waisraeli waondoke. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi huwa wanaongea hivi, tunapotaja mambo ya Mungu wanasema, kwani huyu ni Mungu gani? Nimsikilize, nifanye nini? Haya, utashangaa kitakachofanyika. Baadaye tukawa na mapigo, baadaye Waisraeli wakaondoka. Walipoondoka, ukisoma Kutoka 14 mstari wa 5 kuendelea, Farao mfalme wa Misri aliposikia kwamba Waisraeli wamekimbia, yeye na maofisa wake walibadili fikira zao, wakasema, tumefanya nini kuwaachia Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Basi Farao akatayarisha gari lake la vita na jeshi lake. Alichukua magari yake bora ya vita 600 na magari yote mengine ya kivita ya Misri yakiongozwa na maofisa wa kijeshi. Mwenyezi Mungu akamfanya Farao mfalme wa Misri kuwa mkaidi, naye akawafuatia Waisraeli ambao walikuwa wameondoka Misri kwa ushupavu. Kulikuwa na bahari ya Shamu. Mungu akaambia Mose, akainua mkono, Waisraeli wakapita. Sasa sikiliza tena, akaambia Wamisri waliwafuatia kwenye kupita kwenye hiyo sehemu, hiyo njia ya bahari. Alafu Mungu akamwambia Mose, kusoma kuanzia mstari wa 26. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi na kuwafunika Wamisri pamoja na magari yao na wapanda farasi wao. Basi Mose akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudia hali yake ilivyokuwa. Wamisri wakajaribu kuyakimbia maji, lakini Mwenyezi Mungu akawasukumizia baharini. Maji yakayafunika magari pamoja na wapanda farasi. Jeshi lote la Farao lililokuwa limewafuatia Waisraeli likafa baharini. Hakunusurika Mmisri hata mmoja. Lakini Waisraeli walipita katikati ya bahari mahali pakavu, kuta za maji zikiwa zimesimama upande wao wa kulia na wa kushoto. Tumsifu Yesu Kristo. Nani wa kuogopa? Mwanzoni Farao alimtukana Mungu, akasema ni Mwenyezi Mungu gani huyo unasema? Saa hizi ameangamia majini, kwa sababu si alikuwa kwenye hiyo timu, ameangamia majini na timu yake yote. Ogopa Mungu. Ogopa Mungu. Ogopa Mungu. Watu wengi hata wameenda kwa waganga, kwa wachawi, wameshika ofisi wakitumia nguvu zao za kiuchawi na kuambia ogopa Mungu. Mungu anaenda kustrike, anaenda kutenda. Mtashangaa kitakachotokea. Watu kama hao waachieni Mungu. Wanaokejeli Mungu, wanaotutukana kwa sababu tunasali, kwa sababu tunamfuata Mungu, kwa sababu tumeamua kumfuata Mungu, ni kwa muda tu mtashangaa atakachotenda Mungu. Farao alimtukana Mungu, ameangamia. Mungu sio wa kumtukana, Mungu sio wa kumkejeli. Kama hutaki maneno ya Mungu, ni heri tu unyamaze. Ni heri tu unyamaze, siku utaguzwa utakuja. Lakini kuongea kitu kibaya kumuhusu Mungu, kuhusu watumishi wake Mwenyezi Mungu, utashangaa kitakacho kupata. Utashangaa kitakacho kupata. Sasa Mungu anatuambia siku ya leo wa kumwogopa ni yeye, kwa sababu ako na mamlaka, ni muumba wa mbingu na nchi. Ako na mamlaka ya kuharibu mwili wetu wa nyama na pia moyo, roho. Huyo ndio kumwogopa. Huyo ndio kufanya nini? Wa kumwogopa. Tumsifu Yesu Kristo.
Naam, ninawaambieni muogopeni huyo. Wana Padre Pio, ogopa Mungu. Mwana Padre Pio, ogopa Mungu. Wewe ambaye unanisikiliza, muogope Mungu. Muogope Mungu. Kumwogopa Mungu ni kumsikiliza, ni kushika mafundisho yake na maagizo yake, ni kuweka matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu, ni kutumaini na kujua kwamba Mungu atanipigania. Mungu atanipigania. Mungu atafanya nini? Atanipigania. Muogope Mungu. Wana Padre Pio, muogope Mungu. Ukisoma hata historia ya ulimwengu, kuna watu wengi waliomkejeli na kumtukana Mungu, waliangamia. Waliofikiria wako na maarifa na wako na akili nyingi jinsi ya kuishi ulimwenguni bila Mungu, waliangamia wote. Watu wengi, hata watu wengi, wanasayansi, wanasiasa, watu wa pesa, wafanyabiashara, kuna watu wengi ambao walisema hata Mungu haezi nitoa. Imagine nasema hata Mungu haniwezi. Kai, unajisikiliza chenye unaongea? Na wote waliangamia. Amen. Wote waliangamia. Chunguza, angalia maisha ya watu. Yeyote ambaye alimkejeli na kumtukana Mungu yuko wapi? Hata kama alikuwa anaonekana anaenda kufaulu, na kwa sababu alionyesha dharau kwake Mwenyezi Mungu, alionyesha Mungu sio kitu, kwisha. Hivi ndio huyo mtu aliporomoka. Angalia kwenye historia ya ulimwengu. Ogopa Mungu. Mungu, ogopa Mungu yule ambaye alileta kila kitu into existence. Huyo ndio kuogopa. Huyo ndio kufanya nini? Wa kuogopa. Na anajua mpaka na nywele zenye ziko kwenye kichwa yako. Hata nikikuambia saa hizi hesabu hizo nywele ambazo ziko kwa kichwa yako, utaanzaje? Lakini Mungu anajua ni 3,000. Mungu anajua ni 5,000. Mungu anajua ni hivi. Anajua. Sasa kama mtu anajua hivyo, sasa nini? Ni nani wa kuogopa? Ni yeye. Ni yeye. Na amekudhamanisha, uko na dhamani mbele yake Mwenyezi Mungu, uko na value. Mungu haezi kukusahau. Mungu haezi kusahau na hatawahi kukusahau. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hawezi kusahau na hatawahi kukusahau. Jamani wana Padre Pio, sitaki tuangamie kwa kiburi cha ulimwengu. Sitaki tuangamie kwa sababu umepiga hatua fulani katika maisha. Na pia sitaki uogope wrong people. Wa kuogopa ni Mwenyezi Mungu. Sisemi tukose kuwa na heshima, lakini ile fear of God, ile fear ya kimungu ni ya Mungu. Kwa sababu uhai wetu uko katika mikononi mwake. Ni yeye ndiye anatuongoza. Tunaomba Mungu siku ya leo atupe ile neema ya hofu ya Mungu, ya kumwogopa Mungu wa ukweli aliyeumba mbingu na dunia, na tuache kiburi. Tujue kwamba sisi sio kitu bila Mwenyezi Mungu. Ujue bila Mwenyezi Mungu mimi na wewe ni bure. Tumpe Mungu nafasi na tunyenyekee. Hata kama Mungu ametubariki kwa njia moja nyingine, tuzidi kutambua nafasi ya Mungu katika maisha yetu na katika ulimwengu. Naomba Mungu atushushie hiyo neema ya kumwogopa Mungu. Mpaka Kristo mwenyewe amesema, ninawaonyesheni wa kumwogopa. Na anatuonyesha nani? Mungu. Ogopa Mungu. Nyenyekea, ogopa Mungu. Utakimbia kwenye wachawi wako, utakimbia kwenye waganga, kuna siku hizo vitu zita backfire. Utajua kuna Mungu, zita backfire. Utafanyia watu vitu vibaya, utafanya nini? Siku moja utatumia madawa kukaa kwenye ofisi, kushikilia uongozi, siku moja utajua kuna Mungu. Mungu anakuangalia hivi, utajua kuna Mungu. Ogopa Mungu. Utafanyia watu vitu vibaya, utadhulumu watu, utanyanyasa watu, utafanya nini, lakini siku moja utajua kuna Mungu. Utajua kuna Mungu. Na Mungu akiamua, ameamua. Na naomba asiamulie kwako. Badilika, ogopa, muogope nani? Mwenyezi Mungu. Badilika, muogope nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa yote ambayo unafanya katika maisha yetu. Nakushukuru kwa neema ambazo umetujalia kama wana Padre Pio, neema ya kukutambua na kukuogopa. Tunakuogopa wewe Mwenyezi Mungu. Kwa kukuogopa wewe tunakuabudu na tunakutumainia na tumeweka imani yetu kwako. Mungu, tutetee na tupiganie katika maisha. Tupe nguvu hata watu wakitufanya mambo mabaya, wakitudhulumu, wakitusumbua, wakitaka kutuhangaisha katika maisha. Naomba Mungu ukatutetee na kutupigania. Tusije tukaogopa wao, tukashindwa kuogopa, tukakosa kukuogopa wewe. Tupe roho ya uvumilivu. Watu watatufanyia mambo mabaya, watafanya nini, lakini tuvumilie tukijua kwamba kuna mahali tunaenda, tukijua kwamba wewe Mwenyezi Mungu ndio wa kuogopa, sio wao. Mungu, tunasimama kinyume na roho ya watu kukukejeli wewe. Wanakejeli huduma, wanakutukana wewe, wanakudharau wewe. Mungu, tunavunja hii roho. Imefanya waganga, wachawi, watu wa Illuminati wanainuka ulimwenguni kuhangaisha watoto wake Mwenyezi Mungu. Tunavunja hizo roho zao zote, tunavunja na kazi zao zote, tunavunja na kuharibu na mipango yao yote, tunavunja na kuharibu shughuli zao zote, programu zao zote ambazo zinataka watu wawaabudu wao, waogope wao. Tunazicancel zote in the mighty name of Jesus. Tunazikataa zote katika jina takatifu la Kristo. Tembea Roho wake Mwenyezi Mungu. Tembea Roho Mtakatifu. Navunja magonjwa, navunja nguvu za giza, navunja vitu za kishetani, tunaharibu kila kitu. Tawala Mungu, tawala, tawala kabisa.
Tumejieka mikononi mwako. Sisi kama wana Padre Pio, Mungu tunakutambua na kukuogopa wewe. Naomba utushike mkono na utuongoze. Tusiyumbe hata siku moja. Tuendelee kukufuata, tuendelee kukutumainia katika maisha yetu ya kila siku. Na achilia uponyaji kwa wagonjwa, na achilia ushindi, na achilia na miujiza mikubwa kwa wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza haya maombi. Mungu bariki ulimwengu mzima. Tuondolee maafa, tuondolee mabaya, tuondolee mauaji, tuondolee kiburi ambacho watu wako nacho kinachowafanya wakose kukuogopa na kukutambua wewe. Tuondolee kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Endelea kutuombea, tuwe na hofu ya Mungu, tumuogope Mungu, na watu wengi wajiunge na sisi kumuogopa Mungu na kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki. Na kweli tumuogope Mungu. Ni Father Aga, nawapenda sana.